Mtazamaji, wazazi na wanafunzi kutoka jamii za wafugaji katika maeneo ya Nasuulu, Ol Donyiro na Biliqo Bulesa kaunti ya Isiolo wamefaidika na mapato ya kaboni kutokana na jitihada zao za kuhifadhi mazingira. Viongozi wa kaunti ya Isiolo na wanamazingira wengine walishuhudia kutolewa kwa shilingi milioni 19 ambazo zitatumiwa kama basari kwa wanafunzi 4600 kutoka jamii tatu zinazoishi katika hifadhi hizo. Wakazi wa maeneo hayo wametakiwa kuishi kwa amani na kuhifadhi mazingira ili kuzuia athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi kabila ile tumeshikana, isipokuwa huwezi kosa shida ya hapa na pale. Asanteni.
Hii outdated culture lazima tuache. Ndio sababu hii Nasuulu na NRT wanasukuma watoto wetu wafanye nini? Wasome. Sababu mtu akienda asome apate degree akuwe daktari, atakuja kubeba bunduki kweli? Hawezi, ndio? Ule mtu anabeba bunduki ni ule mtu umemzuia kwenda kufanya nini? Kusoma.
We say to communities who have been engaged in conservation, this is one of the fruits over the years they have been yearning. What are the benefits of conservation? This is an evident today because 18 million from a community towards schools, bursaries, coming the right time of drought and livestock loss is one of the great success and hallmark of conservation.
Sisi kama jamii tumefurahi sana kwa hii pesa ya carbon, kwa sababu tunaona hii pesa ya carbon ambaye ni pesa ya hewa imekuja through vile tunatengeneza conservation yetu, imetufurahisha kama community, kwa sababu kama community yetu inapata 20 million na sisi mwenyewe ndio tuna identify ile project tunataka, tunaona imetuinua ambaye mali tuko.